Tumolum, karibu.
Kijana wangu
Ndio, Tumolum.
Simon, mmeniita hapa kwa lengo gani?
Yes, mtume. Tumekuita tunataka utusaidie kwa mambo yetu yenye tunaendelea kufanya. Unapata saa hii mamishoni zimeanza kuwa ngumu ngumu, na tunahitaji bado hiyo nguvu yako ituingie, at least itusaidie mahali. Alafu pia leo tujue mission ya leo ni gani.
Alafu pia mimi Mtume ningependa kuambia kwamba mimi lengo langu tu ni watu wako wa prayer zone wanataka waende waombee sana. Alafu jambo lingine Mtume Olum, kuhusu jambo la mamangu bado liko tu mbaya. Alafu pia jambo lingine ningependa kuambia kwamba mtoto wako anaumia sana.
Uliza moja moja.
Jambo la kwanza,
Ndio.
kazi ambayo imewaleta hapa leo ni kazi ngumu sana, inafaa mjitahidi. Kwa wakati huu kuna mwanadada inafaa bakwe, anatayarishwa, anafaa bakwe.
Natayarisha kubakwa.
Jambo la kwanza, nataka muokoe.
Kubakwa.
Mkisha muokoa, hakikisheni ameenda kupimwa.
Ndio.
Unaelewana?
Sawa Mtume.
Jambo la pili, kabla mjampeleka kupima, nataka muhakikishe mmeua hao majambazi, kwa sababu hao ni wabakaji.
Sawa Mtume.
Nataka mng'ang'ane kadri ya uwezo wenu. Hawa si wale ambao mmekuwa mkibishana nao. Mmoja mnamjua, ameshinda akiwasumbua, yule ambaye alidunga Ibrahim kisu. Mwingine amekombolewa. Kwa muonekano wangu ana kazi ngumu, lakini kwa nguvu ya mitume mtamuua. Nikidhani hapo tumeelewana. Simon, umesikia?
Nimesikia.
Mna kazi ngumu. Hakikisheni mmeungana vile huwa nashinda nikiwaambia nyi watatu, si mko watatu? Nataka mshikane mkono muangamize. Jambo la pili, Kenya imeharibika. Kenya imeharibika. Na niseme tu kama vile mitume tunaongea kwamba kiongozi wenu tangu wakati ambapo aliingia kuwania kiti cha urais, mambo yameharibika, taabu zimeongezeka Kenya. Na nataka nyinyi mkuwe watu ambao mtaokoa hii nchi. Unaelewana?
Elewana.
Nataka muhakikishe tabia zote chafu mmetoa, tabia za ubakaji, umaskini nataka mtoe. Unaelewana? Jambo la pili, nimerudi kwa swali la Ibrahim. Watumishi wa Mungu wanakulilia, lakini usiwe na wasiwasi. Kuna ndoto nimekuwa nikipelekea watumishi wa Mungu, na Ibrahim nitakutafuta ili niweze kuwafafanulia ndoto gani ambazo nilikuwa nawaambia, au kuna wale ambao nimeshawaambia kwamba ndoto ambazo nimewapa ni kutoka kwa mikono ya mitume, na ni mimi nimeambia watumishi wa Mungu wengi wataniona. Niwaweke tu wazi, mimi watumishi wa Mungu nakutana nao kupitia kwa ndoto. Siwezi enda kukutana na mtumishi wa Mungu macho kwa macho, nitakuwa navunja sheria ya mitume. Kwa hivyo hata nikiambia mtumishi wa Mungu nakuja mahali ambapo uko, atangoja hata niona, lakini mimi niko na yeye. Kwa hivyo kuna wale ambao walitamani kuniona nikidhani wameniona. Jambo la pili, watoto ambao tuliwapa, hatukuwapa mkae tu nao, nataka mtafute usaidizi wa kila aina.
Muhakikishe mmewasaidia. Simon, watoto wako wamefika wangapi?
Yes. Wanane.
Simon, jitahidi uongeze.
Sasa mtumishi.
Mimi si mtumishi, mimi ni mtume.
Mtume.
Ibrahim,
Ndio Mtume Olum.
kuna mtoto mdogo ambaye ni kasichana ambako tulikupa, kanaendeleaje?
Ndio. Mtume Olum anaelewa vizuri.
Basi ng'ang'ana akuwe sawa. Kijana wangu huyo namwangalia anaendelea sawa, lakini shule zimefungwa, si ndio?
Ndio.
Nataka ung'ang'ane, ujitahidi, ujue ni jinsi gani utaishi na yeye. Nikidhani anarejea nyumbani leo.
Ndio.
Nataka uende umchukue haraka iwezekanavyo. Malizeni kazi haraka, uende umchukue, tunaelewana?
Ndio.
Jambo la mwisho, imani. Chochote ambacho unafanya, eka imani. Tunaelewana?
Ndio mtume.
Kama yeyote ambaye ako na swali, nataka niulize.
Mimi niko na swali. Swali langu ni hivi. Kuna baadhi ya mafans, especially Gift, anauliza mbona usiende, mbona usiorganize fan akuja aongee na wewe?
Kijana wangu,
Yes.
niliwaambia kwa hii dunia mnaishi mkiwa na majaribu. Mtakuwa na furaha na mtakuwa na majaribu. Huyu mwanadada ambaye mnaongelea Gift, ambaye anaitwa Gift Angel, amejiita jina Angel bila kujua Angel inamaanisha nini. Jambo la kwanza, Gift Angel aachane na mambo ya mitume, kwa sababu kila wakati anasema nataka kutumana wakuja kukutana na mitume. Yeye kama anataka tuende kumuona, nataka atengeneze imani yake. Tutaungana tutengeneze kamati ya mitume, tutaenda kumuona sisi wote, na sidhani kama itakuwa rahisi kwake, kwa sababu nguvu ambazo tutaenda nazo zitakuwa ni za kumharibu. Jambo la kwanza, anawajaribu kusema nataka nitume mtu akuja kukutana na mtume. Mwambia mtume, kisha sisi kama mitume, haswa mimi mtume Olum, nitawachukua nyinyi watatu pamoja na mtumishi wa Mungu, niwarushe kwa msitu, kisha mimi niwaekee ulinzi, alafu nihakikishe mahali ambapo mnaenda katikati ya majambazi, kisha niwaambie nataka muue kila mtu. Huyo mtumishi wa Mungu ambaye ametuma akue, aone mateso ambayo mnapitia, aone ni kwa nini hatutaki watumishi wa Mungu wengine wakuje kujiingiza kwa hii hatari. Kwa hivyo hii habari imfikie Gift Angel kwamba akiendelea na tabia ambayo ako nayo, kwa sababu hii habari imfikie, akiendelea na tabia ambayo ako nayo, basi mitume hatafurahia. Tunaelewana?
Ndio.
Tutakasirika na Gift Angel na hatafurahia, lakini ni mtumishi wa Mungu huyu ambaye sisi tunampenda, anajua jinsi ya kukaa na wengine, lakini shida yake yote mitume tunaijua, tabia zake tunazijua. Nadhani hii taarifa mtamfikishia. Hii imeenda kwa Gift Angel.
Yeah,
Watumishi wa Mungu wengine sina shida nao, lakini Gift Angel akitaka kutuona asitume mtu, mwenyewe ajilete. Asiseme nitatuma mtumishi wa Mungu, nataka mwenyewe ajilete. Tunaelewana?
sawa sawa.
Ibrahim, unasikia?
Sawa mtume.
Nataka Gift Angel mwenyewe ajilete, aseme naenda kukutana na mtume.
Alafu labda ni kwa niaba ya mafans niulize swali. Mtu wa aina gani anaweza kutana na nyinyi mitume?
Jambo la kwanza, mtu ambaye ako na imani
Mtu ambaye ako na imani,
atengeneze imani.
tengeneze imani.
Jambo la pili, awe ni mtu ambaye ako na roho ya kusaidia.
Haya, kwa ya kusaidia. Si mtu mwenye hadi kutoa sawa naona ni shida.
Jambo la tatu, mtu ambaye anapenda kanisa, anaingia kanisani.
Aha.
Ukiangalia nyinyi kazi siku ya Jumapili huwa hatuwapi kazi, tunawapa
Prayerful. Yeah.
Ndio kupumzika.
siku ya Jumapili kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kwenda kanisani.
Kwa hivyo tunataka mtumishi wa Mungu ambaye anataka kukutana na sisi au akifuata hizo sheria ambazo ni za Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, mtu ambaye ni mtu wa kuelewa. Ukimwambia kitu namwambia anaelewa. Lakini wewe nikwambie kitu uelewi. Nikikwambia mimi Mtume Olum niko na shida uelewi. Kisha unataka kukutana na mitume. Haiwezekani. Nikidhani hapo nimejibu swali lako.
Sasa nikuulize kwa mfano sasa Gift ameulizia. Sasa wacha niasimu mimi ni Gift. Ameuliza sasa amekubali anataka tukutane na mitume. Akutane na nyinyi, atakutana na nyinyi wapi?
Anataka kukutana na sisi?
Juu alikuwa very serious. Alikuwa very serious anataka kukutana na mitume. Sasa akutane na nyinyi wapi?
Simon, Gift Angel ana uhakika anataka kukutana na sisi?
Yes. Mimi naongea kitu, mimi nafanya spoken speech.
Basi
Indirect speech.
hii taarifa imfikie.
Yes.
Mwambie kama ako tayari kukutana na mitume,
Yes.
basi naenda kuongea na mitume wengine. Sitaenda Mtume Olum peke yangu, tunaenda mitume wote. Na sidhani kama atatuweza. Kwa sababu kila wakati anasumbua. Sisi tunaangalia chochote ambacho mnafanya, sisi tunakiona. Anasema nataka mitume, nataka mitume. Basi naenda kupanga. Na kama ako tayari, mwambieni kwa wakati wote tunaweza enda kumuona.
Si akuja tena. Kwa sababu alikuwa anataka hii kitu ichukuliwe kwa kanda, unaona, ichukuliwe kwa kanda.
Yeye
Sasa mimi alikuwa anataka preferably yeye akuje akuwe hapa. Mimi niko hapa, Ibra ako hapa, mitume wako hapa. Alafu tunaongea.
Simon, mwambieni Gift Angel awatafute.
Yes. Atafute.
Nataka mkue wote.
Akuje mwenyewe asitumane.
Mwenyewe ajilete. Lakini mwambieni akijileta, asipokuwa na imani hatatuona. Nataka akuje mwenyewe. Sasa nataka kutuona.
Yes.
Mwambieni akisha mko na nyinyi mko wanne sasa. Simon, Ibrahim, Gift Angel pamoja na huyu kijana wenyu hapa ambaye anajiita Brian. Nataka muungane wote watatu, wanne. Kisha muite mitume, nitakuja.
Sawa sawa.
Gift Angel sasa anataka kutuona.
Yes.
Mwambieni awatafute. Tunaelewana Ibrahim?
Ndio Mtume Olum.
Na awe tayari kukabiliana na mambo ambayo atakutana nayo. Kwa sababu hamtakutana tu kupiga story.
Sawa.
Ni kazi ambayo nitakuwa nimewapa na yeye. Asipokuwa na imani, ajue ataangamia. Kwa sababu kila wakati tunasema imani. Asipokuwa na imani ataangamia.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Mwambieni awatafute. Nikidhani hamna swali lingine.
Sawa, na hakuna swali lingine.
Hakuna swali.
Mko sawa?
Kwa sawa.
Sawa kabisa.
Nendeni mkaokoe yule dada ambaye anataka kubakwa. Harakisheni.
Sio tumwambie.
Mwambie wewe utapeleka gift hiyo video.
Mwanadada, mimi naogopa.
Mimi namtumia link namwambia angalia video na make sure umeiwatch yote.
Yangu sasa
Sawa. Misha niko kwa
mimi nabako.
rungu, tumia rungu vizuri, nua. Mwambie kwa hapo.
Mimi nabako. Mimi nabako.
Niliona by the way Dangula ananunuliwa mshale. Hadi sisi tunafaa tununuliwe mshale.
Una mshale?
Mshale man. Hivi.
Wapi? Kwa twende hivi. Hivi. Hivi.
Zungusha tena, zungusha tena. Zungusha tena ya mwisho. Mbona hiyo inapeana different different. Hivi, twende hivi.
So guys, maombi, maombi.
Nani? Mbulu.
Love guys please. Sina rungu. Sina mshale mimi, sina mshale. Uko mshale?
Mimi sina mshale. Hadi mulika cameraman.
Hata viatu.
Mulika.
Tuko na nini mbaya mbaya, ona.
Kuna wale watu wenye wanasema tuko kwa msitu na hizi macrocs.
Angalia. Hatuna pesa.
Pesa hakuna. Pesa waongee.
Mchangie tu please.
Pesa waongee. Mtu akinipea tu punch.
Mchangie tu please. Tafurahia sana.
Boots ni donga ngapi cameraman? Tao.
Buti nitaombi mbili hapo eh.
Tao mbili. Tao mbili sasa tupige tuna tao nne, si ndio?
Taoni yangu na yako.
Plus cameraman tao sita. So ilikuwa borusha tena.
Yake mbili cameraman. Huko huko.
Huku. Sasa twende hivi.
Kinduru.
Tulia, twende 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 hivi. Uko na rungu? Mko na kijiti. Cameraman.
Sawa.
Tuachie bana.
Twende hivi.
Ah, si huku.
Ni huko.
Huyu unaona ina point wapi? Hebu kama rungu.
Ai mama, kwani dai kutoka dai. Ai.
Mama ni pepo mama.
Mimi ni pepo. Kile.
Bado hujawapata.
Uko sure wewe si?
Nakutafuta sikuwaona.
Uko sure wewe si mtu wa kawaida? Ah, usinikaribie.
Mimi natafuta wa majambazi.
Majambazi.
Unasema gani hawa?
Wanachukua mtoto yangu.
Uko sure?
Eh,
Na mbona daily daily hapa hapa hapa? Ai. Simon.
kwa nini? Niko sure walichukua
Uko sure? Ai.
na natafuta mtoto yangu.
Usinikaribie na hiyo kitu yako. Huwezi kuamini.
Si ya kuchinja watu.
Hii si za kuchinja watu, ni ya kuchinja nyasi.
Eh.
Eh.
Ai, uko sure?
Hai!
Eh. Anatufuata. Eh.
Cameraman, cameraman.
Na mnaenda wapi?
Eh?
Na unaenda wapi? Uko wapi?
Nenda area nyingine.
Uko wapi?
Eh? Kama niko baya, huyu simwamini huyu ni mtu mbaya. Wewe mtu mbaya wewe. Aya. Simon, kimbia huko.
Ah, kuna bana.
Twende hivi. Ah, Simon twende hivi. Kai. Kani huyu? Kai. Uko sure? Uko sure huyu ni mtu mzuri kama kai, nini bana yeye?
Sisi majambazi.
Mimi ni mtu mzuri. Wewe si mtu mbaya mate.
Wewe ni mtu mzuri.
Eh.
Nitakuamini aje?
Eh?
Umeweka silaha chini.
Shika rungu nione kama ni mzuri.
Hiyo lungu yako ni poa.
Eh, shika rungu uone, shika rungu uone. Sasa sukuma, sukuma. Ngoja, shika rungu.
Hii lungu yako si poa.
Eh?
Si poa.
Sasa Simon.
Na ukinipatia hiyo lungu nakuumiza wewe.
Tumguzishe rungu kana uko na
Ai! Ai, runga. Simon wewe.
uko na pasi na unatoroka.
Ngoja.
Usitoroke bana.
Eh, uko na lungu na nimeweka silaha yangu chini.
Eh.
Utaua.
Simon.
Hebu leta.
Eh? Simon, kuja, kuja Simon. Simon.
Uko na pasi, enda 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 bana, enda uko na pasi, enda.
Uko na pawa?
Eh?
Uko na pawa ya kunipatia hii lungu?
Eh, boss ziko. Wewe usimwamini, tukemee kitu. Tukemee huyu. Simon, Simon kimbia. Simon kuja sasa, kuja.
Kamera.
Simon, Simon. Simon.
Simama.
Eh?
Simama.
Nisimame. Eh.
Simama.
Alafu, simama. Taniweza. Eh?
Si usimame na ulete lungu.
Chini. Fire. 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 Fire.
Eh, eh.
Fire.
Inaonekana ni nini mnataka?
Una. Basi. Huyu kile ni huyu.
Yeah.
Fire.
Oh.
Yeah.
Fire.
Oh.
Fire.
Oh.
Fire. Fire.
Oh.
Fire. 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 We, kani unani huyu? Unani huyu? Eh? Fire. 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 Eh? Fire. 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 Nakemea leo. Nakemea wewe. Shindwe.
Tumia rungu uko na pasi.
Shindwe.
Tumia rungu bana.
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. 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 Haya. Haya. Nakemea wewe.
Haya.
Shindwe. Shindwe.
Unanikemea.
Shindwe. Nakemea.
Unanikemea.
Nakemea.
Unakemea.
Nakemea.
Shinda wewe.
Shindwe. Holy Ghost fire.
Shindo.
Holy Ghost fire.
Shindo kwa jina la Yesu.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Mrushia maji ya kebi.
Shindwe. Eh? Shindwe. Nakemea mimi.